Irene Kilenga. Ni Mohamed Ramadhani akikuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne Mei 26. Tunayo magazeti ya kutosha leo mezani hapa, na tukianza kama kawaida na magazeti ya michezo, anaanza na Mwana Spoti ambapo habari kuu hapa ni kiungo mpya achimba mkwara, milioni 40 pesa ya usajili. Hii ni ya Deus David Kaseke Iniesta. Katika ukurasa huo huo pia Simba ya nasa kiboko wa Yanga, Messi apiga goti. Arsene Wenger anajiamini sana na tetesi za mastaa ni Arsenal ya karibia kabisa kumnasa Arturo Vidal. Falcao apigwa chini United. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Spoti, kiungo mpya Yanga mkwara, Simba yanasa kiboko, na katika dakika 90 baba ubaya, ndio hivyo tena Simba. Mbeya City yajifariji kiaina na Singano ayangukia Simba. Na kuna nukuu hapa, acha kubisha. Wanasema wachezaji wa zamani walipachika majina ya utani kulingana na maumbo na aina ya uchezaji wao, tofauti na ilivyo sasa, wengi wakipachikwa majina ya nyota wa Ulaya. Fikiria Ninja, Scania, Chogo, Chemba, Jogoo, Kizota, Sikinde, homa ya jiji. Katika ukurasa wa tatu, Mbeya City yatisha kombe la Muungano, na habari picha inaonyesha kundi zima hapo la Mbeya City. Kibopile apotezewa Yanga na Msuva amvulia kofia Ngwali. Striker Mbeya amlilia Kaseke. Na katika kifuta jasho ni beki John Terry, ni mchezaji wa pili kwenye ligi kuu England ambaye amecheza mechi zote kwa dakika zote kwenye ligi hiyo na kutoa ubingwa. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu hapa ni lo, hiki nini kizaazaa cha zuka Anfield. Ni hayo tu tuliweza kuyanukuu kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti, na hapa mbele yangu sasa na gazeti la Bingwa ambapo habari kuu ni bab kubwa, Kaseke atoa onyo. Kaseke atoa onyo kali Msimbazi, ahidi makubwa Yanga, ngoma ndani ya nyumba. Habari hiyo inapisha pia habari ya Simba, wasema tunasajili kisayansi zaidi. Lowassa anasema nikiingia Ikulu Simba Yanga kicheko. Rooney anasema tutatoa taji la England mwakani, na Mkwasa akubali kuinoa Taifa Stars. Pedro anukia Liverpool. Kaseke bab kubwa ni habari iliyopo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa ambapo KCB FC yaitega Simba kwa kiongera, na Simba wanasema tunasajili kisayansi zaidi. Mkwasa akubali kuinoa Taifa Stars, na Lowassa asema nikiingia Ikulu Simba Yanga ni kicheko. Rage katika ukurasa wa tatu anasema msipomwondoa Nui bajeti haipiti ng'o. Kagera Sugar yajiweka mbaya na makapi ya Simba Yanga. Mbeya City wadai bado wako ngangari, na Mingange awekwa kiporo Ndanda. Tunakwenda kwenye ukurasa wa 4 ambapo Prisons JKT zatoa dozi ligi ya wavu, na maandalizi Intercity ya iva, uchaguzi vinyoya pasua kichwa, mdogo wa Cheka atamba kummaliza Mkenya, na JKT ya chimba mkwara CDF Cup, na JKT Queens yaibanua TMK Queens 13-0. Na kwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni raha, Chelsea walitembeza taji lao jijini London, na kuna habari picha inayoonyesha matukio tofauti katika sherehe hiyo, ikiwa na hapa tunamwona Mourinho akiwa amevishwa taji ya ufalme wa Chelsea. Wenger bado auota ushindi wa United na Man City.
Na sasa ndio tunapata habari nzito nzito, ikiwa ni habari za kitaifa na kimataifa kwenye gazeti la Mwananchi, na habari kuu ni Lowassa asiyenipenda CCM ahame, asema hawezi kamwe kukihama, ajibu maswali kuhusu afya yake, kashfa ya Richmond, utajiri, ajira na hali ya kisiasa nchini. Katika ukurasa huo huo asema wakati ukifika nitachukua fomu, ni kauli ya Membe. Rais Kikwete apangua tena wakuu wa wilaya, ateua mmoja mpya na kupangua wengine 10. Na watoto wa wakimbizi 600 wapotezana na wazazi wao. NEC yatangaza tarehe ya uteuzi wa wagombea, na pia kuna ratiba ya uchaguzi mkuu kama tulivyoweza kuiona katika taarifa yetu ya habari ya hapo awali. Nani ni nani urais vyama vya upinzani? Leo ni nafasi ya Profesa Abdalla Safari. Katika ukurasa wa pili ni habari iliyotoka katika ukurasa wa kwanza ambapo wakati ukifika nitachukua fomu, ni kauli ya Membe. Chadema waweka madiwani kata zote Arusha. Lipumba asema chonde chonde JK nusuru uchaguzi mkuu. Na katika ukurasa huo huo kuna nukuu inayosema kwamba tunatoa ushauri kwa Rais Kikwete kusitisha safari zake za nje ya nchi ili aweze kuhakikisha maandalizi ya uchaguzi mkuu yanakamilika kwa wakati. Katika ukurasa wa tatu, NEC yatangaza tarehe ya uteuzi wa wagombea, na kuna sheria hapa ikiwa ni katika habari picha. Mtuhumiwa wa kesi ya kujihusisha na vitendo vya ugaidi Sheikh Farid Ahmed kushoto akiwa na watuhumiwa wenzake katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam jana. JK yapangua tena wakuu wa wilaya. Ni kwamba Rais Jakaya Kikwete amemteua Anthony Mavunde kuwa mkuu mpya wa wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma na kupangua tena wakuu 10 wa wilaya nchini. CUF waalikwa kumvaa Maalim Seif. Na kuna kumradhi hapa. Hii ni katika gazeti lililotolewa la juzi, habari iliyobeba kichwa cha habari JK amtaja rais ajaye. Katika ukurasa wa pili utaisoma mwenyewe katika gazeti hili la Mwananchi. Tunakwenda katika ukurasa wa 4 ambapo habari kuu hapa ni Lowassa asema asiyenipenda CCM ahame.